Alaikum da Khadija.
Alaikum salam, marhaba.
Kwema?
Salama.
Salamu alaikum.
Kwema, alaikum salam.
Wewe unajua kusema salamu alaikum?
Si ndio hapo ulivyosema?
Umesemaje?
Salamu alaikum.
Ah, bwana. Mzima mamangu.
Karibu sana.
Asante.
Mimi sijai kukuona hapa. Wewe unaenda saluni gani wewe?
Mimi wallahi nilikuwa nakwenda saluni ya mwana mama mmoja, lakini sasa hivi ameondoka, ameenda Zambia.
Basi naomba nakuleta hapa.
Basi hata saluni sina, ndo nilikuwa namwambia dada yule nitakuwa ninakuja hapa.
Tafadhali sana, utatisha. Tena ukija mara ya kwanza waambie mimi nimelipa. Inakukera mtu akikosea jina lako?
Akikosea jina vipi manake?
Yani wewe unaitwa Khadija. Sawa, mtu anakuita Khadija au nini?
Khadija. Si nzuri jina le unakuwa hujalikamilisha.
Oh, kwa hiyo unakasirika?
Ah, sikasiriki kwa sababu kila mtu na lugha yake. Wengine unajua hizi lugha tumetofautiana kusema Kiswahili, wengine Kiswahili sio kizuri.
Marere nini?
Marere, Adija, mwingine anasema Adija, mwingine anasema Adija. Kila mtu na anavyosema, sina neno, lakini napenda sana mtu akiniita Khadija.
Naam. Hiyo ndo nimekaa vizuri.
Khadija.
Anaitwa nani?
Ndio jina lake yenyewe.
Khadija.
Auntie anaitwa nani?
Khadija.
Ati?
Khadija.
Na.
Kwani mtihani bwana?
Ah, umekosea wewe.
Karibu bana.
Haya, asante.
Katika watu ambao wameweza kumaintain kwa kwenye game kwa muda mrefu, ni mmoja wapo. Si toka tunakuwa tunakusikia. Umeanzia Unguja mpaka umekuja bara, bado moto ule ule. Siri ya mafanikio yako ni nini?
Wallahi kwa kusema ukweli, siri ya mafanikio yangu, nimepata mafanikio kiasi. Kama ni nchi za wenzetu ambazo zinalinda haki za wasanii kwa muda mrefu, nadhani mimi ningelikuwa milionea.
Kwa hiyo madhahabu yangezidi mara 800.
Lakini sasa bahati mbaya bado mpaka sasa yani sanaa yetu tunafanya kwa kubabaisha. Mafanikio ninayo madogo madogo, si haba, na nyumba zangu mbili, moja ambayo wanakaa watoto wangu sasa hivi Zanzibar, nyingine sijaimaliza, iko mpaka juu lakini bado sijaimaliza. Na viwanja vyangu hapa kama viwili, na vijigari vyangu viwili. Watoto wanasoma private school, watoto na wajukuu ambao bado sasa hivi wanasoma.
Yeah.
Nakula ninachokitaka, hata ikiwa muhogo ugali kwa papa. Namshukuru Mungu najulikana. Napokwenda popote napewa nafasi ya mbele sana, watu wananipenda.
Na.
Hiyo pia ni faida kwangu mimi pia.
Okay, kipindi cha nyuma kulikuwa kuna upinzani mkubwa kati yako wewe na marehemu. Kwa anaitwa Nasma
Nasma kidogo, Nasma Hamisi
Nasma Khamis.
Kidogo.
kidogo.
Ile bifu ilikuwa ni ya kutengenezwa ama mlikuwa kweli kweli chui na paka?
Hatukuwa na bifu ya kweli. Nasma wakati mimi niko Muungano, yeye alikuwa yuko TOT. Mimi ni mwanzilishi TOT. Baada ya kumaliza mkataba wangu, baada ya kuweko TOT nikakosana na viongozi, nikaenda Muungano. Mkataba wangu Muungano ulipokwisha, viongozi wa TOT wakataka nirudi TOT. Nasma alikuwa TOT. Nilipofika pale mimi yeye hakukaa muda mrefu akaondoka akaenda Muungano. Kwa hiyo baada ya kwenda Muungano, kule Muungano ilikuwa imelala sana, ilianguka. Kwa hiyo wakaona hatuna njia sisi ya kutafuta namna ya kupanda. Wakati ule mimi nilikuwa natikisha sana nyimbo mambo iko huku. Wakaona sisi tupandie hapa hapa. Kwa hiyo pale wakaijibu ile nyimbo yangu, ndo ilivyoanza watu wakawa wanasema beef, lakini sio beef.
Walipandia pale pale.
Mimi na yeye tulikuwa tunashirikiana sana, tunazungumza vizuri, tunashirikiana kwenye harusi, misiba na kila kitu.
Okay. Mara nyingi katika macho yetu sisi tunaona serikali au vyama vinakuwa vinawathamini wasanii wakati wakiwa wanafanya kampeni zao. Kama wewe ulikuwa TOT, TOT inajulikana kwamba ni bendi ya chama tawala. Na ulipelekwa kule, walikuwa tayari walipe dau lolote kutoa muungano kupeleka kule ili ndio ukawasaidie kwa ajili ya kuboost vitu vyao. Lakini mwanzo wakati tunazungumza ulisema kwamba ungekuwa uko sehemu nyingine mafanikio yako yangekuwa maradufu ya ambavyo yako sasa hivi. Unafikiri wanawatumia sawa sawa?
Unajua mimi nilikuwa mwajiriwa wa Umoja wa Vijana Zanzibar. Nilikuwa kama karani mpiga chapa kule. Sasa mimi nilichukuliwa kama transfer kuja kazini TOT kwa sababu ni ofisi moja. Kwa ile vijana ni ofisi ya chama na TOT ni bendi ya chama. Unajua ajira ya kuajiriwa tofauti na ajira ya kujiajiri mwenyewe.
Na mpaka saizi naona umewakilisha chama hapo.
Hii ni rangi tu, ila kwa hiyo hakuna binadamu bwana hatosheki. Lakini nahisi kama ningekuwa na uwezo wa kufanya shughuli zangu mimi mwenyewe binafsi, pengine ningekuwa niko nani zaidi. Lakini uwezo pia unakuwa huna uwezo.
Okay.
Lakini sidhani kama kile unachokipata kinakutosheleza au vipi. Ndio kwa kuwa umeamua kuajiriwa, Linalokuwepo ukiambiwa unapewa mkataba, hata ukihamishwa ukienda wapi ukienda wapi, ile inakuwa ni ajira.
Yeah. Mm.
Hivi kwa nini hamwezi kutoa wimbo au tuseme yani nyimbo bila kijembe yani?
Unajua nyimbo vile vile inabebwa na ile na kichwa.
Tena sasa nyimbo zako wewe, subiri nimalize kabisa nyimbo zako wewe. Maana mimi najua hadi kuziimba.
Kichwa cha nyimbo kinabeba nyimbo.
Naam.
Maana mtu akisikia anashtuka, hichi kuna nini hapa?
Mhm.
Sasa ndo anapata hamu ya kusikiliza ile nyimbo. Lakini sasa ukisema nyimbo habari nzuri,
Ndo nini hicho tena?
hichi kitu cha kawaida hicho. Kwa hata anakuwa hana hamu ile.
Anakuwa lakini akisikia kinyago cha mpapure au kinyang'unya
Lakini akisikia yeye kinyang'unya, kinyago cha mpapule, anasema nataka nikijue hichi kinyago cha mpapule.
kinyang'unya usitake watu.
Au sanamu la Michelini hilo?
Ulivyopelekwa Toti, ulikuwa karibu sana na mzee bosi.
Captain.
Ehe, kiasi kwamba zikaamka story kwamba si kazi tu na kuna kitu kingine cha ziada pale katikati.
Kitu gani?
Ah, sweetheart.
Sema wazi na ukweli.
Yaani ile mkimaliza kuimba pale stejini baadaye mama unajua.
Sweetheart.
Ng'ang'a ndo nini? Maana ng'ang'a hata wewe unaweza ukanikumbatia kwa ng'ang'a.
Afya imeisha.
Yaani kulikuwa
Niambie ukweli.
Wapenzi, mwambie.
Funguka.
na story kwamba
Mtu
Usizunguke.
mlikuwa wapenzi.
mzima huyo.
Mapenzi?
Yeah.
Hapana, niko karibu naye mpaka leo, lakini sina mapenzi naye. Kwa sababu yeye ni ndo mtu wa mwanzo alikuja kunichukua Zanzibar ni Moses Nnauye marehemu.
Mm.
Yeye yule ndo alikabidhiwa kuja kunitoa kule kunileta huku. Kwa hiyo
Okay.
Okay.
mimi lazima awe karibu na mimi.
Okay.
Shida zangu, raha zangu, matatizo yangu yote dhamana ni yeye.
Yeah. Okay. Kuna habari kwamba hapo hapo kwenye mapenzi kwamba umeolewa na kijana mdogo sana. Huyu Serengeti Boys vipi? Ni ukweli kwamba kuna Serengeti Boy katika maisha yako au?
Kijana alionioa ni mdogo kwangu mimi ni kweli, lakini sio kwa mdogo wa umri kama vile mwanafunzi wa skuli.
Okay. Sio Serengeti Boy.
Mtoto mwenye mama yake na kadi yake hata ilipo sijui. Ya clinic sijui. Ila nimemzidi mimi umri kwa miaka kama 3.
Ah.
Oh.
Okay.
Kwa hiyo sema mwili wake kama huyu
Ba, kumbe sio kidumu, kumbe sio kidumu.
Ah.
mwanangu hapa mdogo
Ah.
Muba.
mdogo, yuko na mwenyewe anajipenda, smart kama hivi mwanangu.
Smart smart nini kama hivi? Kama hivi.
Ah,
Ah, asante.
Kwa sasa tena yo Serengeti boy, Serengeti boy si neno.
Muba.
Joshi.
Madamu
Mimi niko hapo hapo mama kwani bado.
Joshi.
Yaani wazee wanapochukua, mzee anapotembea na binti mdogo kuliko hata amzidi miaka 20 ni
inakuwa maneno.
Anakuwa sio maneno.
tatizo.
Wazembe.
Sio tatizo lakini
Lakini binti mdogo akichukuliwa na zee la miaka 50 inakuwa kitu cha kawaida.
ni nini? Kwani mapenzi ni umri au ni kuridhiana?
Mapenzi ni kuridhiana bwana. Yeye huyo si aliwaona vijana wenziwe ambao hawajamzidi umri kama mie, kwani hawajui?
Bwana.
Akanifuata mie.
Kakupenda wewe.
Basi mimi nilikuwa simjui, yeye ndo ananijua yeye mimi.
Sema wanasema kina mama kina kwenye taarabu ni mashallah kidogo hivi. Wanasema mama wanaoimba taarabu kidogo kwenye mambo yale wako vizuri.
Muulize yeye sasa. Yeye ndo anayejua.
Darija, turudi nyuma.
Mama, mimi nataka uniambie.
Umesema kwamba wajukuu zako na watoto wako hawasomi kwenye shule za serikali, wanasoma private school. Kwa sababu gani?
Unajua sisi tuna ule usema mtoto akisoma private kidogo anakuwa ana upeo zaidi.
Anazungumza kizungu nini?
Lakini kilichonifanya hasa niwapeleke watoto wangu private, sipendi ile kuwaona watoto wanasumbuka barabarani na mtoto anarudi nyumbani saa 6 usiku, mtoto wa kike.
Mm.
Ilikuwa inaniumiza mno. Nikawa natafuta njia gani mimi nitawasomesha watoto wangu, sababu hichi kitu kilikuwa kinaniumiza. Nikaona bora niwapeleke private boarding, kwa sababu atakuwa yuko kule moja kwa moja, anakuja kule kwa mapumziko.
Mm. Mm.
Au nikimpeleka skuli private, wana basi school bus zile, na madamu kijiuwezo kidogo ninacho, basi bora nijinyime apate elimu mwanangu ilokuwa nzuri, haimpi dhiki wakati mama yake bado niko hai.
Mm. Okay.
Nikifa hakuna mtu ataweza kumfanyia hicho.
Kabisa. Unafikiri ni wapi serikali yetu inakosea kwa ajili ya pengine hivyo kama ulivyosema? Ni kweli kabisa. Yaani unakuwa huko barabarani unaona wanafunzi wanapata shida ya usafiri, shuleni vitendea kazi hakuna, mwalimu mmoja na wanafunzi 60 darasani. Kwa hata uwezo wa kufuatilia kujua fulani uwezo wake uko vipi anakuwa hana. Wapi tunakosea?
Unajua sina utaalamu zaidi wa mambo haya, lakini mimi nadhani zamani kama vile mfano mmoja wa vijana walikuwa na mabasi school bus nyingi sana.
Mm.
Kidogo ilikuwa kuna unafuu kwa mtoto wa skuli. Lakini nadhani wangefanya utaratibu wa kutafuta haya mabasi ya watoto wa skuli ingewasaidia sana.
Okay.
Mimi mara nyingi nagombana na makonda kwenye madaladala sana. Yaani mimi najulikana msemaji wa kimataifa kwenye madaladala. Maana nagombana nao mpaka wakati watoto nawatolea nauli wakati mwingine.
Mm.
Sababu inaniumiza kweli kweli.
Watoto wa kimaskini, alafu mtoto anaamka nyumbani saa 10 alfajiri. Hata akifika huko skuli anakwenda kusoma nini huko? Si anakwenda kusinzia.
Anaenda kulala, anaenda kulala.
Mwalimu anasomesha, yeye anasinzia. Sababu hendi kwa wakati na harudi kwa wakati. Kwa hiyo akifika kule anasinzia. Ndio maana watoto wetu wanakuwa wanafeli kwa sababu ya anaamka ile saa 10 kwa sababu ya usafiri.
Okay.
Anafikiria mimi hata sasa anaona bora nifike skuli tu nisipigwe mikwaju nimechelewa. Lakini akifika darasani anakuwa hafahamu kwa sababu kichwa kimeumia, kula hajala, akili haipo na usingizi.
Ana usingizi.
Kwa mimi naona serikali ingefanya utaratibu wa mabasi haya ya wanafunzi, labda pengine njia zizikesha zikija na hizo treni za kwenda mbio hivyo, labda itasaidia pengine kwa wanafunzi sana.
Nataka nikuulize kuhusu siasa za muungano, au sio? Inaonekana kama Wazanzibari wanataka nchi yao sasa hivi. Hawataki kabisa swala la muungano kwa sababu wanasema kwamba baadhi yao, baadhi yao na stori zilizopo ni kwamba Wazanzibari ambao wako Ulaya na nje ya nchi ndio ambao wanawashika masikio Wazanzibari ambao wako pale.
Baadhi yao, sio wote.
Wewe unazungumzia vipi hili swala?
Mimi kama Mzanzibari vile vile, mimi muungano nautaka na naupenda sana. Hasa Wazanzibari waliokuwa Ulaya, maanake salama nataka na mimi unifahamishe. Wao wana kitu gani hata cha kuwashika mashikio Wazanzibari wenzao waliokuwa huku? Maana sio Ulaya tunakwenda tunawaona kule.
Vita wao kule.
Hata makochi ya kukalia menzi mazuri hawana. Wakati mimi kwangu nalo kochi zuri la kukalia.
Naam, naam.
Sasa wao wana kitu gani tuseme labda hata washike mashikio kule, hata wao wasitake muungano. Muungano, unajua wakati mwingine hata ndoa mtu atasema mimi sitaki kuoa. Pindipo utapata mume mbaya. Lakini kama unapata mume mzuri, unasema mimi nitataka kuolewa maisha. Isipokuwa mambo ya muungano kweli na makero yake. Kero zipo. Haziwezi kukosa, hakuna kitu kisichokuwa na kasoro.
Naam.
Kasoro zipo. La msingi kasoro kama zipo zirekebishwe. Wale wanaona kasoro waziseme zirekebishwe.
Mimi nimeona kwenye show zako kwamba kuna wale watoto wa kiume kama wanne nyuma wanakuwa mnawaita viduku sijui. Yaani imekuwaje na nyinyi mmegundua kwamba mpaka mmeweka watu nyuma? Kwa nini zamani kwa unaimba, mimi nilikuona mara ya mwisho Silent Inn, nilikuwa mdogo na mama Silent Inn, unakumbuka kule?
Maskini.
Mimi nakuona unaimba mwenyewe yani hata una mtu na watu wanakuwa wanakushangilia. Kwa nini sasa hivi mpaka muwe na watoto wale nyuma kwa nini?
Raha zipo.
Mimi kwa kusema kweli, mimi mwenyewe napenda kuimba peke yangu.
Mimi nakumbuka
Isipokuwa ukiwa na wenzio wakia kitu wanakipenda huwezi kuwapinga, kila kitu kuwapinga. Kwa hiyo lakini mara nyingi mimi ninapoimba nyimbo zangu huwa kuna baadhi ya nyimbo kuna step ninakuwa nacheza na wale vijana kwa kuwa tumefundishana, tukifika pale tucheze kwa pamoja inapendeza fulani hivi. Lakini mimi mwenyewe peke yake najitosheleza nikiwa kwenye stage.
Mimi nimekuona Lindi mimi,
Sihitaji mtu yoyote.
Yaani mimi nimekuona, yani mimi nakujua, nimekuona nakwambia peke yako ulikuwa.
nimekuona Lindi. Turudi kwa marehemu mtoto wako, marehemu Omari. Ile ilikuwa ni kitu kizito sana ambacho kimekutokea. Pole sana kwanza. Najua miaka imepita lakini kwako wewe Omari alikuwa ni mtu wa aina gani?
Asante. Na Omari alikuwa mtu wangu wa karibu sana. Kwanza alipokuwa kwa Omari mimi nilikuwa nimepumzika hata kutunga tunga hivi. Sababu nyimbo nyingi alikuwa ananitengenezea yeye. Nilikuwa natunga lakini nikawa naona mpaka ukafika muda nikaona wacha nipumzike, mwanangu anifanyie hizi kazi, ananitungia. Kwa ni mtu ambaye tunashirikiana, tunaelewana. Ilikuwa kama sio mwanangu, kama ndugu yangu manake. Tuko pamoja, tuko Bennett kila kitu.
Na wakati anataka kufanya muziki haikuwa shida kwako wewe?
Sema wakati anafanya mziki ule mwanangu mimi nilikuwa hata sijui. Mimi nimehamia bara, kumbe kule mwanangu anawika, mimi mwenyewe sina habari. Naambiwa na watu mwanao anaimba, na wazazi, jamani mwanangu mimi haimbi. Mwanangu anasoma, kumbe shule head kwa kuimba. Yuko form 4 wakati huo. Baadaye siku hiyo mimi niko bara, watu wananiambia tu mwanao anaimba bwana kwenye maharusi kwenye nini, naambia mimi mwanangu haimbi, aje sina mtoto anoimba mimi mpaka sasa hivi. Siku moja akaja hapa Dar es Salaam, kulikuwa na harusi yangu. Baada ya kumaliza akaja kwenye show yetu. Akaomba nafasi ya kuimba nyimbo. Mimi sina habari. Namshtukia kwenye stage akaimba. Mimi mwenyewe maana sijui nilijisikiaje, mwili ulinisisimka. Nasema kumbe mwanangu hodari sana wa kuimba. Na akaajiriwa siku ile ile.
Maskini.
Maana kule alikuwa mpaka shule aliacha. Alikuwa tena hataki, tumehangaika, tunamrudisha shule, lakini mambo ya kuimba yakawa yamemkaa kichwani. Basi ikawa unajua mtu kile kitu ambacho nacho, ana kipaji nacho mwachie.
Anakitaka mpe tu.
Nikamwacha akaendelea mpaka Mwenyezi Mungu akamchukua.
Akamchukua. Maskini. Pole sana.
Asante.
Aya, una swali ulikuwa unataka kuuliza Vinywele?
Enzi hizo za bibi zetu, mwanamke alikuwa akiambiwa na mwanaume kama anataka kumuoa, siku hiyo anaenda kufanya sherehe.
Anaenda kufanya nini?
Anaenda kufanya sherehe. Enzi za bibi zetu, yani kwamba mwanaume anamwambia atamuoa, anafurahi sana. Ila kwa sasa hivi kumwambia msichana utamuoa kwanza, anakuambia niache kwanza nifikirie. Yaani
Inategemea na mtu na watu wenyewe. Kila mtu na tabia.
wasichana wa kisasa
Sio wote.
yani
Wengine wanapenda wastirike, wakae wasihangaike. Lakini wengine wanakuwa shughuli zao hawajazimaliza. Mwenyewe anakuambia shughuli zangu sijazimaliza.
Mm.
Subiri nimalize ndio niolewe.
Anataka hesabu vitabu vyake vyote mpaka vimalizike ndio aolewe. Kwa hiyo wako wengine wanapenda kustirika, anapenda ameshakuwa mkubwa, kishamaliza shule, ashakuwa na kazi yake nzuri, anahitaji mwanamume mwenye akili kama yeye, amuoe, akae, wapeane mawazo na mwenzie, ambao wala hawapendi zinaa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa kama kuna wale wanaopenda mambo ya kubadilisha badilisha, huyu na huyu hatopenda, ndio maana anakuambia nisubiri ni
Mm.
Nifikirie.
haiwezekani kwa mtu rafiki yako unampenda, mnapendana, unamwambia kuoa, anakuambia msubiri
Eti subiri nifikirie.
Subiri.
nifikirie. Lazima ajue ana mambo yake mengine la mengine zaidi.
Mm.
okay.
Ah, wanasema kwamba ukiingia kwenye ndoa vitu vingi vinabadilika.
Unabanwa.
Ndoana, ndoana wanaisema.
Ehe, unakubaliana na hilo eh?
Na mimi nakubaliana nalo, silikatai pia, kwa sababu kuna wanaume wengine ni wafujaji, sio wauaji. Anaweza kukuoa ukafika kule akakufuja tu.
Mm.
Matokeo yake ukawa huna raha. Ndio matokeo yake ndio kama kina sie unaolewa na waume kama wanne.
Umeolewa mara ngapi Khadija?
Naolewa na huyu naachwa na mara nne, huyu mume wa nne. Wanaume wana maudhi sana. Sio wanaume tu, hata wanawake wana maudhi sana.
Na Khadija, kwa jinsi ya mashairi ya nyimbo zako unaonekana hata wewe mwenyewe pia una maudhi sana.
Kwa nini? Kwa nini salama?
Unaonekana unaongea sana.
Maneno yake yanakuwa
Wallahi mimi kuimba kwangu na nilivyo tofauti.
Okay.
Ni napenda kuongea nyimbo za vijembe nini, lakini si mtu ninapenda kugombana, ni mtu mmoja mchangamfu, naipenda kuzungumza na watu vizuri, na ndio maana watu wengi wananipenda.
Mm. Okay.
Unazungumziaje ujio wa Isha? Yani wewe Isha kaja juzi, wewe ni mtu wa zamani sana kwenye game, alafu Isha kaja juzi, alafu ana challenge karibu kabisa na kukuletea nani, yani kama upinzani yani. Unaonaje challenge nani yake?
Ndio vizuri, ndio hayo ndio mambo yanotakiwa bwana. Sasa kila siku utakuwa wewe, lazima uwe na wenzio, na usipoleta challenge, hasa wale wanakuja watafanya nini?
Mm.
Unajua? Ukifanya kitu kizuri, wakaja watu wakafanya kizuri, au akatokezea mwingine akafanya kizuri zaidi, ndio vizuri, na wewe unapata kupata akili ya kufanya kizuri zaidi zaidi. Hicho ni kitu kizuri.
Mm. Kwa sauti gani ya msanii inayokuvutia sasa hivi hata kama sio wa taarab? Sauti ya nani unaipenda?
Mimi nawapenda wasanii wengi takriban. Kama kwenye tarabu nampenda sana Rukia Ramadhani, Fatma Isa, au ndio wasanii ambao walinifanya mimi nikapenda penda sana tarabu.
Mm. Ah.
Na kwenye mambo ya ma hip hop, sijui ndo ma R&B wanasema mabongo flavor, Alikiba nampenda sana, Diamond, wengi, Dully Sykes nampenda, machichari yake yani na sauti yake iko design yake peke yake.
Bongo Flava. Eh. Mm. Mm. Eh.
Kina wanasema ndo kuichili kajibadilisha.
Kiuchila.
Chila.
Wengi, lakini hata vijana wengi naona wazuri wazuri, hata wengine
Chila mwenyewe. Okay.
Mama,
Samani kidogo.
natasahau kuwataja.
Serious kidogo. Unakumbuka ajali ya meli iliyotokea Unguja? Mbili zile. Ya kwanza ile ya zamani kidogo ya Nungwi na hii ya juzi kati. Ile ambayo ilitokea ambayo ilikuwa inaenda Pemba ile. Ulipoteza mtu yote ambaye unamjua?
Ile ya zamani mimi nilipoteza majirani zangu ndio, lakini nilikuwa sina, unajua mimi sina familia hapa ya Pemba, lakini na majirani zangu watu wa karibu sana pale kwangu, wengine walikufa, wengine maiti hazikuonekana mpaka leo.
Eh. Mm. Mm. Maskini. Pole sana. Okay, endelea.
unaishi Bagamoyo mama, right? Nataka tuongelee Bagamoyo kidogo. Yaani ukimkosea mtu kwa hapa mjini, ukimkosea mtu tu anakutishia Bagamoyo.
Wenye imani za kishirikina sema.
Ya, anakuambia kwamba mimi nitakuendea Bagamoyo. Kwa nini Bagamoyo panahusishwa sana na imani za kishirikina?
Kwa kusema kweli swali hilo kidogo litanishinda shinda. Nataka mzaliwa wa Bagamoyo mwenyewe ndio aseme maneno kama ningekuletea mume wangu akakujibu.
Sasa jina lako la huku umeliacha, kwa hiyo lile jina lako hapo kwa Kopa hapo.
Libaki manake ni
Hapo kwa Kopa, kwa hiyo jina umewachia wenyewe, wewe umeondoka zako.
Unajua ni pale kwa Kopa palikuwa na jina la Kokopa zamani, ambao wao ni familia yao ni Kopa kabisa. Mimi hii Kopa ni nickname. Lakini sema na mimi nilihamia pale pale karibu na pale kwa Kopa. Kwa hiyo hata pale kwangu pakawa panaitwa kwa Kopa.
Mm.
Manake hata sasa hivi kwangu pale Bagamoyo nilipo, mtu ukitaka kumuuliza anambia nataka kwenda kwa Kopa, Khadija Kopa, unaletwa mpaka pale.
Kopa ilitokea wapi sasa?
Hilo la Kopa litoka wapi? Ni nyimbo za mapenzi ambazo ulikuwa unaimba au?
Hapana, babangu mimi alikuwa mwanajeshi, walikuwa wanamuita Captain Kopa huko jeshini kwao, sijui kwa sababu gani.
Okay.
Sasa lile jina likawa maarufu sana. Mimi nilikuwa
Mimi nafikiri alikuwa kwa sababu ya mapenzi, alikuwa anatoa sana malavu.
sijui.
Wewe nakwambia.
Sasa nilipokuwa naanza kuimba Chimbeni, yule mtangazaji wa culture ambako ndiko nilikuanzia kuimba, lile jina alikuwa analijua, akalianza kulivumisha, ndo mpaka leo.
Khadija Kopa. Haya. Kuna shida gani ya house girl kumpikia mpenzi wako?
Unajua nani, ukijinyenyekeza sana mwanamume anakuona kama wewe huna faida kwake, si? Wewe umekuja pale, wewe umekaa tu, kila kitu anakufanyia mtu, mwanamume anahisi kwa nini nioe sasa? Yaani inakuwa kama kuoa labda mtu kuja azae, basi ndo kazi yako inakuwa ni hiyo.
Kwa hiyo wanaume ni watu ambao wanapenda kudekezwa.
Wanapenda kudekezwa. Wanaume ni, mwanamume ni kama mtoto mdogo. Sawa? Wewe umdekeze ndo na yeye anaweza akakudekeza. Usipomdekeza wewe atakudekeza saa ngapi? Utaonaje mapenzi ya mumeo wakati wewe umfanyii mapenzi?
Okay.
Huwezi kuyaona mapenzi ya mumeo wakati wewe huna mapenzi naye. Mpikie, muoneshe mambo mazuri, sema naye vizuri.
Unaona kwa juu kwa juu tu wanja, umepaka lipstick, umepaka poda, dakika mbili kanga ziko wapi?
Wewe uko juu juu tu. Wewe uko juu juu kila wakati una kazi.
Umeenda kwa majirani.
Yeye kakaa kwenye kocha anakutizama tu.
Umechukua kanga kwenye nani
House girl anampelekea, house girl kila kitu anamfanyia, kila kitu anamfanyia house girl, anaona bora kumbe huyu house girl ndio bora kuliko wewe.
Muba nyamaza.
Na matokeo yake unasikia mwanamume atembea na house girl. Lakini kuna wanaume wengine wa numanuma, hata kama unamfanyia vipi, yeye kishakuwa na tamaa ya nafsi yake, anaweza akatembea na house girl, akatembea na shoga yako na kila kitu. Lakini kwa kusema kweli, mwanamume anahitaji kudekezwa.
Hata hicho ndo kitu ambacho watu wengi hawajui.
Ehe, ambacho hichi sisi wazee wetu unapotaka kuolewa unafundishwa, Wazanzibari wanakufundisha hicho, yani ni kitu muhimu mno kumdekeza na kumheshimu mumeo.
Heshima ile yani.
Hicho ni kitu muhimu mno.
Hasa wanaume wa siku hizi, Da Khadija, si unawajua? Wanaume wa siku hizi pia wajuaji.
Ni kweli.
Umeshanielewa?
Ni kweli salama.
Ndio maana kaolewa mara 4.
Mimi sikatai.
Kwa sababu anaona kabisa kwamba huyu hanifai. Kwa bye bye.
Nipake rangi utaona wewe nzuri na pinki ilokoza na sijui unanitia na mbwembwe mbwembwe gani.
Umeshanifahamu uzuri?
Hiyo hapo kali. Hiyo ni ya kung'arisha.
Hii pink lipstick.
Aya, aya, kailokoza, kailokoza.
Mama uliimba, kuna kipande chake alibaki kwa nyumba yake fulani hivi kwamba asione wamevaa makoti meupe ukafikiri daktari, kumbe wengine ni wauza mabucha.
Hiyo naijua hiyo.
Wauza nyama.
Sasa
Unaijua hiyo eh?
yaani kwa nini uliamua kuimba hivi?
Nani anakuandikia Da Khadija?
Hayo si mafumbo tu, kwani wewe si unaona?
Nani anakuandikia?
Nani anakuandikia?
Nani?
Mimi mwenyewe, mimi natunga mashairi yangu mwenyewe. Na mziki natia wakati mwingine mwenyewe, uimbaji ule ndo kabisa natia mwenyewe.
We hodari sana.
Asante.
Hodari sana.
Maanake unajua kazi zenu mnazofanya, mnafanya
Lakini wewe unaona uongo. Madaktari wanavaa makoti meupe na wauza nyama uone wamevaa makoti meupe. Sasa usije ukamkuta njiani ukafikiria yule muuza nyama ukafikiri daktari.
madaktari wataandamana mama.
Muulize kwanza, wewe daktari muuza nyama?
Yeah, mama, kwa kazi mnazozifanya mnafanya kazi za usiku. Na watu mnawaburudisha, wengine
Wanakunywa.
Masanga hayo.
wanafyatua akili kidogo.
Ni kweli.
Huwa hupati shida na hawakusumbui sana kweli.
Wallahi wanisumbui, mimi wapenzi wangu nawapenda sana. Ila sipendi mtu afurutu ada.
Heshima.
Kuna wengine wanaweza anataka kuja kukamata nini, unamuonesha ishara kwa mimi sitaki kukamatwa. Ila kaa karibu na mie, piga picha na mie, furahi na mie, cheka na mie, nikumbatie.
Kuna mtu ashakudhalilisha lakini labda anataka kutia pesa kwenye maziwa.
Lakini wanatokezea watu wengine wanataka kukamata kwenye maziwa. Wakati mwingine kusimamisha mziki, mwambie jamani, hapa usikamate, hapa ni kwa mzee tu peke yake. Kuna sehemu ambazo wewe unaruhusiwa kukamata kama mpenzi, lakini kuna sehemu ambazo huruhusiwi kukamata, hapa ni mwenyewe mzee tu.
Nataka utupe siri ya kina mama wenye makalio makubwa kupenda kuyaonyesha kwenye mziki wa taarabu mara nyingi sana. Ni aina ya uchezaji
Hilo swali zuri.
Hilo swali ukiniuliza mimi utakuwa kama umenionea, maana mimi sinayo ya kuonesha.
au
Yaani mwanamke nyonga, makalio majalio, maana hata makalio mume wangu anayo.
Au sio? Au sio?
Kwa hiyo wewe nyonga yako tu kwa inafanya kazi, hata usipokuwa na makalio wewe fanya kazi tu.
Nyonga ndo yenyewe.
Wewe nyongesha tu.
Mimi mwenyewe nina nyonga, makalio kidogo shida, lakini nyonga ipo.
Unayo.
Au nikuonyeshe kidogo?
hebu nionyeshe kidogo.
Cheki ulivyotoa macho ya kibasha kabisa wewe jamaa. Achana na mambo yako. Khadija, mimi nafikiri tumemaliza. Khadija muba huyu anaweza
Nikuimbie kidogo hata kidogo.
Imba hata kidogo.
kaota, inabidi tu umuimbie.
Cheki anapiga Mungu wake picha.
Bibi usilalamike, kwa nini bwana hakutaki? Jipeleleze, ujiulize, umekwama wapi, utoke vipi wewe?
Wewe cheza basi kidogo.
Sio kama nakusimanga, tatizo lako una vigezo wewe, na kueleza bayana, mwenzangu una mvuto wewe, ngoja nikupe dondo na vidokezo vya mahaba, ngoja nikupe kisomo, uko hapo bidada.
Bidada
Mapenzi ni sanaa, shati uwe msanii, ujue kuvitumia viungo
ni msanii tumia.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
vyako vya mwili.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.
Asante. Ah!
Mkasi imeletwa kwenu.